Ujambo, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Nimekuja kwa huzuni kidogo kuuliza kama kuna mtu mwenye habari sahihi aniambie. Ni habari sahihi kuhusu kulazwa hospitalini ICU wa kiongozi wa Kenya na kiongozi wa Tanzania. Ni habari zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii. Sasa sijapata uhakika, lakini zilianza kusambaa tangu jana. Sasa mimi sitaki kuwa mmoja wa hao wanaoeneza uvumi, ndio maana sijataja majina ya viongozi hao. Lakini na wewe umesikia pia hizo habari, na kuna watu kwenye mitandao ya kijamii wameanza kubishana. Wengine wanasema kama ni huyo wa Tanzania, mbona alazwe Nairobi Hospital? Angeendelea kunywa tangawizi na pilipili na aendelee kujifukiza. Wengine wanasema kama ni huyu wa Kenya ambaye naye amelazwa hospitalini, mashabiki wa huyu wa Kenya wanasema yeye atapona haraka. Lakini hebu niweke hili jambo sawa, tusifike mahali tukasherehekea wakati mtu anapougua, hata kama ni adui yako. Mimi siwezi kusherehekea anapougua. Maradhi yanapotokea, tunamuombea yeyote anayeugua, Mungu ampe nafuu ya haraka. Kwa hiyo ikiwa ni kweli kuna kiongozi Tanzania na Kenya ambao wako hospitalini na wanapata matibabu, mimi kama mtumishi wa Mungu ninawaombea wapate nafuu haraka, wapone haraka, ili waendelee kutuongoza wananchi. Tunahitaji mchango wao, waendelee kutuongoza. Kwa hiyo nawaombea viongozi wa Tanzania, nawaombea na viongozi wa Kenya, janga hili la corona lipite mbali nao. Ndiyo, kuna watu wameanza kujisifu, lakini ukweli ni kwamba nchi zote mbili hizi, Kenya na Tanzania, hakuna nchi yenye dawa ya corona na hakuna nchi ambayo tayari imeanza kutumia chanjo. Kwa hiyo hata kama mmoja alikataa chanjo, isiwe ndiyo sababu ya kusema haya, si mnaona ameugua sasa. Akiugua anatibiwa tu, maana Kenya hakuna dawa na Tanzania pia hakuna dawa. Lakini kile kilichoko ni uwezo wa wataalamu wa afya kuokoa maisha pale inapotokea mtu ameshindwa kupumua. Na hilo ndio ilikuwa argument yangu tangu mwanzo, kwamba ugonjwa huu unafika mahali aliyeugua anashindwa kupumua, na akishindwa kupumua anakosa hewa ya oxygen hii ambayo ninavuta hapa sasa hivi. Sasa ukikosa hiyo hewa, umekosa kupumua, dawa yake Sio mvuke wa kupumua kutoka kwenye nyungu. Dawa yake kama umeshindwa kupumua tu, tatizo ni kupumua tu, basi dawa yake ni oxygen machine. Na argument yangu tangu mwanzo nilikuwa nasema serikali zetu zinunue hizi oxygen machines, sio za kuokoa viongozi tu. Hizi oxygen machines ziokoe hata maisha yetu sisi wananchi wa kawaida, endapo janga hili la corona litapita karibu na sisi. Kwa hiyo, na hiyo ndio sababu hasa ya mataifa ya magharibi kutoa misaada kwa nchi za Kiafrika. Tulipewa misaada ili tufanyie nini? Ili tununue hizo mashini za kuokoa maisha. ICU zetu ziwe na hizo mashini za kuokoa maisha. Maisha ya nani? Ya wananchi wote pamoja na viongozi. Kwa hiyo ikiwa viongozi wameanza kuliona janga hili kwamba halibagui, linawafikia hata wao, basi ndio wakati mwafaka wa ile misaada waliopewa ile waitumie vizuri kununua mashine za kusaidia watu kupumua, ili tusipoteze maisha ya wananchi wa Tanzania au wa Kenya kwa sababu tu hizo mashine hazipo. Lakini pesa mlipewa ya msaada, nunueni hizo mashine ziokoe maisha ya Wanatanzania na Wakenya. Na mashine hizo zisiwekwe kwenye hospitali kubwa tu. Kuna rafiki yangu mwimbaji ambaye miaka ya 80 tulikuwa tunaimba naye. Sasa alinipigia simu wiki mbili zimepita, akasema alipata corona kabisa, corona. Nikamwambia uliponaje? Akaniambia bahati yangu ni kwa sababu nimemuoa nesi. Huyu nesi anafanya Nairobi Hospital. Na tuache mchezo, Nairobi Hospital ni hospitali inayosifika East and Central Africa. Wanataaluma wake wa tiba pale wako vizuri. Sasa huyu bwana mwimbaji akaniambia bahati yake alikuwa ameoa nasi, na huyo nasi anafanya Nairobi Hospital. Sasa alipoona amekosa hewa, mke wake akasuggest akimbizwe haraka Nairobi Hospital. Yeye mwenyewe anajua bei ya pale Nairobi Hospital. Kwa sasa hivi ukienda pale kama unaugua corona, lazima uweke milioni hapo ndio aanze kukushughulikia. Milioni ya Kenya, hela nyingi sana. Huyu bwana akatibiwa pale kwa sababu ya mke wake anafanya kazi pale, hospitali ikakava ile kwa sababu na yeye amehesabiwa kama ni mmoja wa familia ya mke wake. Hewa ilikuwa imemshinda kupumua, akawekwa kwenye mashine haraka, akakaa pale akaweza kupumua. Madaktari sasa wakaendelea kutibu zile dalili nyingine. Anasema alipona na sasa hivi kweli ni mzima, hata amenitembelea, tulikutana Narok nikitoka Bomet, yuko mzima. Lakini swali analojiuliza na mimi pia ninalojiuliza, je, mwananchi wa kawaida akipata ugonjwa huo na mahospitali kuadmit ni lazima utoe milioni 1 ya Kenya, mwananchi ataipata wapi milioni 1 ya Kenya? Na akikosa ataenda kwenye hizi hospitali za kawaida ambazo hazina hizo mashine za kusaidia kupumua, hizo hospitali za kawaida ambazo manesi na madaktari hawana zile nguo za kujizuia na ugonjwa huo. Sasa jamani, nikipiga kelele kama mtumishi wa Mungu kwamba ndiyo tuombe Mungu, lakini lile linalowezekana na msaada mmepewa, mbona msilifanyie kazi? Mnunue hivyo vyombo viwepo kwenye mahospitali ili mtuhakikishie sisi wananchi kwamba janga hili likitupata tuko salama.
Tunajua nyinyi viongozi likiwapata, mkikimbizwa kwenye hospitali za hapa, mambo yakikataa, simu itapigwa haraka, ndege itakuja mara moja, utapelekwa popote ambapo kuna tiba ya sawasawa. Sasa kama wewe unaweza kukimbizwa kwenye mahali ambapo kuna tiba ya kukuokoa wewe, mbona sisi unatuambia tu tunywe tangawizi na pilipili tu na tufukize kwa kutumia dawa za kienyeji? Huoni kwamba unatudanganya wewe? Mungu akuponye, na akikuponya utalisema hili vizuri. Mungu akubariki.